Pale mtandaoni. Mtazamaji, Baraza la Kudhibiti Wahudumu wa Afya nchini KMPDC limeshauri familia ya Ivine Kinangu aliyedai kuibiwa figo wakati wa kufanyiwa upasuaji mwaka jana katika mojawapo ya hospitali hapa jijini Nairobi kuwasilisha rasmi malalamishi ya madai hayo na baraza hilo ili kuwezesha uchunguzi kufanywa. Haya yanajiri siku moja tu baada ya gazeti la The Standard kuangazia kisa hicho ambacho sasa kimesalia kuwa kitendawili. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Akiwa mwenye mwendo utadhania afya yake ni njema, ila ni vinginevyo. Madai ya Ivine Kinangu kutoka kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi yakisalia kushangaza wengi na hata kuacha maswali chungu nzima kuhusu matukio ya Disemba mwaka wa 2019. Familia yake inadai kwamba Ivine alifanyiwa upasuaji wa kutibu tatizo alilokuwa nalo tumboni, ila walipokea taarifa za kuwatua moyo baada ya kuzuru kliniki kufuatia maumivu yaliyomzidi wiki chache baada ya upasuaji huo.
Shida nilikuwa nayo ilikuwa ni maira kwa tumbo, hakuna shida ingine nilikuwa nayo. So kwenda kwa ward nilifika hiyo ilikuwa Wednesday, nikakaa hiyo Wednesday jioni, nikakaa Thursday kesho yake, kapelekwa Friday asubuhi.
Maumivu ambayo mamake Jerusa Kageha anasema kwamba aligundua pale ambapo Ivine alilemewa hata kufanya kazi za nyumba.
After Christmas ndio nikaamua juu nilikuwa na shida, nilikuwa naumwa na tumbo, saa zingine hata miguu zinafura, nikasema acha niende niangaliwe shida ni gani. Kufika nilikuwa nimeambiwa niende kliniki inaitwa gynecologist. Kufika nikapatana na daktari akaniambia uko sawa, wakaniambia kabla nifanywe hiyo clinic niende niangaliwe ni nini shida. Ndio nikaenda kuangaliwa na x-ray, nikapigwa x-ray, wakaangalia. Saa nikiwa kwa hiyo kitanda daktari akaniambia, akaniuliza kwanza uko na kidini ngapi? Nikamwambia niko na kidini zote. Akaniambia hapana, tunaona kidini moja.
Yaani kila mtu alikuwa ananipata niko na stress, ananiambia kwa nini unajishikilia? Nikamwambia nimepigwa pigo ingine ile sijawahi pigwa.
Hata hivyo, kwenye harakati za kutafuta usaidizi kubaini ukweli wa madai hayo baada ya kuzuru hospitali mbili kuthibitisha wasiwasi wao, Jerusa anasema kwamba aliandikia baraza la kudhibiti madaktari nchini KMPDC kupitia jamaa mmoja aliyejitolea kuwasaidia, huku KMPDC ikisema kwamba haijapokea malalamishi yoyote kutoka kwa familia hiyo. Kwa sasa kinachosalia ni kuona iwapo familia hiyo ambayo inadai haki itawasilisha malalamishi yao rasmi kama ilivyoagizwa na KMPDC, na endapo uchunguzi ufanywe, matokeo yatakuwa yepi. Gloria Milimu, KTN News.